Mambo vipi mama na baba? Najua unashangaa huyu mwanamke amekosa vitu vya kuongelea, ameamua aanze kuongelea nepi. Unajua kwamba unatumia siku 900 hadi 1000 za kwanza kwa kumbadilisha mwanao nepi. Yaani tukiachana na kunyonya au maziwa ya kopo, kama mwanao hatumi hanyonyi au maziwa kwa ujumla, mwanao anatumia muda mwingi sana ya wa maisha yake ya mwanzo kubadilishwa au kubadilishwa diapers. Kwa hiyo ni mada muhimu sana ambayo nimevutiwa kuongelea kwa sababu mimi ni mwanamazingira na ni mama na ninajali sana kuhusiana na kesho ya mwanangu. Naitwa Agnes Senga Tupa, ni mama Eli, pia ni mfanyabiashara lakini zaidi ni mwanamazingira. Na hii video ya kwanza ya introduction, ya utangulizi, ninaongelea kuhusiana na faida za kutumia nepi za kufua badala ya nepi za kutupa. Mimi ni millennial, nimezaliwa miaka ya 90. Siku hizi wanatuita sijui wahenga, yani mashangazi, tunaitwa majina yote. Nilikuwa natumia nepi hizi nilipokuwa mdogo. Mamangu alikuwa anazifunga namna hii kama sikosei, sio kama sikosei, najua ilikuwa kama sambusa hivi, alafu ilikuwa namna hii, kitu kama hichi. Na wengi wetu tumekuwa tunavaa hizi nepi za kufua. Hamna mtu alikuwa anaongelea kuhusu kufua, au kichefuchefu, au unashikaje mavi. Tumevaa, tunazijua, ni kitu ambacho ni cha kawaida sana. Kilikuwa cha kawaida sana. Alafu huko walipotoka hao wameshindwa, wamemaliza kuharibu mazingira ya kwao, wakaamua kutuletea na sisi hivi vidubwasha ili tuharibu mazingira yetu, kijani yetu nzuri tutupe takataka kama hivi. Sasa kwa elimu iliyopo ya taka, bahati mbaya kwenye hizi nchi zetu za Kiafrika sio kubwa kwamba mtu atajali mazingira asitupe hivi vidubwasha popote pale. Binafsi sijatoka kwenda popote pale kwenye mazingira ya watu kuishi nikakosa kuona hivi vidude vimetupwa chini ya mti au vimetupwa tu ovyo ovyo. Yani ni mambo ya kusikitisha sana. Na kabla sijaanza kuongelea mambo ya kimazingira, niseme tu ukiwa na nepi zako hizi za kufua, hizi ni nepi za kufua, utaongelea nepi zote zote, sio lazima za mwana, lakini nepi za kufua kwa ujumla ukiwa nazo kama ni hizi au ni hizi au nyingine zozote ambazo ziko sokoni, unakuwa huna wasiwasi wa namvalisha kitu gani mwanangu. Material ambazo zipo kwenye hizi nepi ni material ambazo unazijua kila siku unazivaa. Unavaa nguo za cotton, unavaa nguo za polyester, unavaa nguo za suede, yani material ambazo sio ngeni. Kwa hiyo unapomvalisha mtoto wako, unamvalisha mwanao kitu unachokijua, tukilinganisha na material ambayo yako huku. Mimi na sheria moja na wadogo zangu kwamba usinywe kitu ambacho huwezi kusoma nini kimetengenezwa ndani. Ukichukua kimfuniko cha soda au hizi juisi za kopo, nyingi zinakuwa na maneno magumu magumu, kama huwezi kuyatamka hayo maneno, achana na hicho kitu. Sheria yangu mimi, sijui wewe unaishije kwako, lakini nikichukua mfuko wa hii chikidubwasha, hii nepi ya kutupa, yani 90% ya vitu ambavyo vimetumika kutengeneza hii nepi sivijui, yani sijawahi kuvisikia. 80% mpaka 90% ni ngumu hata kuvitamka. Kwa hiyo ninaogopa sana, lakini tukienda kwenye hizi nepi za kufua, kila kitu ambacho huwa kinaongelewa, hata kama jina ni ngeni kidogo, kwa sababu labda sio rahisi kuongelea material mara kwa mara, lakini nikikiona najua ipo kama kwenye jezi, ipo kama kwenye kisuruali cha mwanangu cha kulalia namna hiyo, au hii kama taulo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavijua na tunavitumia kila siku. Pili, ukiwa na nepi zako za kutosha humo ndani, yani umeamua sasa, mimi nimehamia huku moja kwa moja, nataka nisahau kabisa bei ya nepi zile za kutupa.
Hizi hapa na kuwa nazo labda 20 humo ndani au 30. Sina spidi wala stress za kukimbia kila wakati dukani. Ho, ngoja nikanunue nepi za mwanangu zinakaribia kuisha au zimeisha. Nani Fatuma anaenda kanunue diaper, unampa 500 anaenda kununua. Yani hiyo stress inakuwa haipo kabisa, kwa sababu unazo pale, unachukua tu. Stress yako ni kwenda tu kufua na kuzitunza zikae muda mrefu. Lakini ikatokea tena pandemic nyingine, labda corona, na hauwezi kutoka nje, una stress, unazitumia humo. Yani wewe ni kuchukua tu na kuzifungua na kuzitumia. Faida nyingine ni kwenye fedha. Unaokoa pesa nyingi sana ukiamua kutumia hizi nepi za kufua ukilinganisha na nepi za kutupa. Yani faida ni hela ni nyingi sana unayookoa. Hapa kwetu, mimi ni Mtanzania, nipo Tanzania, unaweza kununua nepi mpaka shilingi 300, shilingi 300 kwa nepi moja. Yani kwamba ukichukua ule mfuko ukagawanyisha gawanyisha bei ya jumla, ukijua yale machimbo yale wapi pa kwenda, unapata mpaka kwa 300. Sasa 300 ni hela ndogo sana, lakini bado mtoto kwa sababu anahitaji nepi 4,500 mpaka 6,000, kwa 300 unaenda kwenye 1,800,000 huko kupata nepi za kutosha kumvalisha mwanao kuanzia mduchu mpaka anapozaliwa mpaka anapofikia kutumia poti. Lakini ukiwa na zako hizi 25 30 umemaliza, yani na gharama yake hii inapungua. Hii ni kama tuseme umeenda sana, yani umeamua kutumia kununua nyingi, yani kwa sababu hutaki shida za kufua, labda kila siku unataka upumzike leo, kesho unafua, unapumzika leo hivyo. 400,000 500,000, tena inaweza hata isifike. Umenunua nepi zako za kutosha kuanzia mtoto anazaliwa mpaka anavyoanza kupupu, kutumia poti, sorry, mpaka anaanza kutumia poti. Kwenye bei ya nepi za bei rahisi kabisa ya 300 tayari umeokoa zaidi ya 1,100,000, yani 1,300,000. Tukisema tutumie zile nyingine zile ambazo bei yake kidogo imechangamka, ndugu yangu unaokoa mamilioni ya hela. Nimepiga hesabu mimi mwenyewe kwa diaper nilizonunua mwanangu alipozaliwa ile wiki ya kwanza, tuseme zile wiki mbili za kwanza, ninaokoa hela nyingi sana. In fact, ninahesabu nepi kila wiki hivi tunavyoongea, ana miezi 5 na nimekuwa nikihesabu nepi kila wiki ametumia nepi ngapi, na tumeshaokoa zaidi ya 500,000, na hapo tumetoa hela ambayo tumenunua nepi. Ana nepi 25 hizi za kufua, na tumetoa hiyo hela tumenunua, lakini bado tumeweza kumwekezea shilingi 500,000. Tutaongelea mambo ya kuwekeza baadaye, lakini haya hizi zitakuokolea hela nyingi sana. Najua hujatuliza akili kupiga hesabu kwa sababu unaona ni kitu ambacho mtoto anahitaji, ngoja tu nikakichukue, ngoja tu ninunue. Lakini ukituliza akili ukapiga hesabu, my friend, hauhitaji kabisa yani kutumia hizi nepi kwa sababu huna hiyo hela. Yani najua unayo sawa, ndio maana unanunua, lakini unaweza ukafanya matumizi mengine na hiyo hela kuliko kuichoma au kuitupa kila siku kila wiki. Acha. Acha. Haya, faida nyingine ni kwenye mazingira. Sasa mimi hapo ndo ninapokuwa kama naumia sana, yani siwezi nikawaeleza kiasi gani moyo wangu unachomwa kila wakati nikipita nikikuta taka zimetupwa, na asilimia kubwa ni hizi. Kwa hiyo mtoto anavaa nepi mpaka 6,000. Na hichi kidubwasha kinatumia miaka 300, 400 mpaka 450 kuoza. Hiyo ni miaka mingi sana. Eh? Yani sio kizazi hichi, sio kile. Yani hicho ndo hichi kidude kinaoza. Ukisema uchome, unaenda kuongelea mambo mengine ya kimazingira ambayo sio. Kwa hiyo yani unajikuta unatengeneza mazingira machafu na mabovu kwa ajili ya huyo mtoto ambaye unafikiri unamsaidia kumvalisha hizi nepi. Mwisho wa siku anakuja kuishi katika dunia chafu, imezagaa na taka, unapanda mahindi hayaoti, sijui ni mimi tu napoishi au yani yale zile greenery ya zamani, unageuka hivi kijani, unageuka hivi kijani, haipo tena kwa sababu ya vitu vidogo vidogo na vikubwa Ambavyo tunavifanya sisi wenyewe binadamu kuharibu ardhi yetu. Jamani, tuna dunia moja tu, tuna ardhi moja tu. Ni jukumu letu kutunza ardhi yetu kwa sisi wenyewe, lakini pia kwa maisha ya watoto wetu ya baadaye. Kwa hiyo ukifikiria ile athari unayoiweka kwenye negative athari, sio chanya, ile nyingine inaitwaje ile hasi, athari hasi unazoweka kwenye mazingira kwa kutumia nepi za kutupa, ukizijua na ukazifikiria, utaacha kabisa kutumia hii, na ninakusihi sana uache kutumia nepi za kutupa. Lakini hauwezi, najua hauwezi, na mwanzo inaweza ikawa ngumu. Lakini katika video hii na hii series rather, tutafundishana kila namna na kila hatua ya kurahisisha maisha yako kutumia nepi za kufua, ili uweze ku either achana na hizi kabisa au kutumia hizi kwa asilimia ndogo, alafu hizi kwa wingi zaidi. Tutatafuta, sio expert wa hizi, lakini nitatafuta expert nimuulize njia salama kwa mazingira kudispose hizi, na tunaweza tukaongelea hiyo katika series hii au series ijayo. Haya, nashukuruni sana kwa muda wenu. Wiki ijayo au video inayofuata tutakuwa tunaongelea zaidi kuhusiana na aina tofauti tofauti ya nepi za kufua. Mwana wanauza nepi za kishua za kufua. Jamani, mimi nimevaa nepi hizi hapa. Hii nepi ilikuwa na sura yake special. Sio kuvutia hivyo kusema za ukweli. Tusidanganyane. Lakini siku hizi jamani kuna vitu vizuri. Alafu ilikuwa juu ya hii kulikuwa na kaplastiki fulani kama kamfuko karambo unafunga. Mi najua unanielewa. Lakini sasa tumetoka huko. Siku hizi kitu kinachofanya kazi hii ni hichi hapa. Au hichi hapa. Aka kazuri zuri afu yani mwanangu ameshavaa hii sijui mara ngapi, sijui niwaambieni, lakini ona cheki kitu kilivyo kizuri. Ngoja hata niwafunulie, siogopi kwa sababu yani nimekuwa expert. Mwanangu anavaa kwa miezi michache tu, lakini najua kutunza. Hii jamaa imetumiwa pupu sijui mara ngapi, lakini tutaenda huko, tusikimbie kabla tujafika. Kuna nepi hizi ambazo sisi tunaziuza za mfuko ambayo unaweka humu kinepi hichi ki insert au kinepi unakiingiza humo. Kuna hizi nepi za zote zina snaps, hizi na hizi snaps za kuinua rate, snaps ni vipini sijui niite. Alafu kuna hizi nepi ambayo ukitaka kuongeza hii unyevu unavaa, unamvalisha mwanao, lakini pia inatoka. Kwa hiyo unaweza kumvalisha hii peke yake ambayo pia yenyewe tayari inayo insert yake. Hii inaitwa all in one. Tutaongelea zaidi kwenye video inayofuata. Kuna hizi za Velcro, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukaviongelea kwenye kuhusiana na aina za nepi na material za nepi ambazo nafikiri ukijua itakusaidia wewe zaidi katika kufanya maamuzi ni nepi gani unahitaji